Taarifa ya kutatanisha mtazamaji ni kwamba hofu na wasiwasi vimetanda miongoni mwa wakazi wa Ruiru kufuatia wiki kadhaa za mashambulizi ya kutatanisha ambapo waathiriwa walidai kuporwa lakini pia kung'atwa kwa ukatili na mshambuliaji ambaye alikuwa hajafahamika. Polisi sasa wamemkamata mshukiwa mwenye umri wa miaka 35 anayehusishwa na matukio hayo huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Catherine Imuraget ana taarifa zaidi.
Video iliyosambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii inaonyesha umati wa watu ukizingira gari la polisi linalodaiwa kumchukua mwanamume mwenye umri wa miaka 35 anayeshukiwa kuhusika na msururu wa mashambulizi ya kuwauma watu yaliyowaacha wakazi kadhaa wakiwa na majeraha na hofu kubwa. Mshukiwa huyo aliyetambuliwa kwa jina la Githaiga kutoka eneo la Mugutha alikamatwa Jumamosi alasiri baada ya wananchi wenye hasira kumzingira na kumshambulia karibu na eneo la Power mjini Ruiru, kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Ruiru, Charles Kibathi, mshukiwa huyo alikuwa amelewa kupita kiasi wakati wa kukamatwa kwake na anadaiwa kumshambulia mwanamke aliyekuwa naye kwa kumng'ata na kumrarua sehemu ya mdomo wake wa chini. Huku maafisa wa upelelezi wakikisi kuwa mshukiwa huyo huenda akahusishwa na mashambulizi mengine ya kuwauma watu yaliyokuwa yameripotiwa Ruiru na wadi jirani ya Githuthua. Baadhi ya wakazi wanadai tukio lililomhusisha mwanamke huyo lilitokana na mzozo uliozuka baada ya wawili hao kutoka katika chumba walichokuwa wamelala. Uchunguzi sasa umeanzishwa kubaini iwapo mshukiwa huyo ndiye anayehusika na msururu wa mashambulizi yaliyowatia hofu wakazi wa eneo hilo katika kipindi cha wiki kadhaa zilizopita. Polisi wanasema taarifa rasmi ya kwanza kuhusu mashambulizi hayo lilitolewa Julai 11 na uchunguzi unaendelea kubaini iwapo mshukiwa aliyekamatwa ndiye anayehusika na matukio yote yaliyokuwa yameripotiwa. Catherine Imuraget, KTN Nairobi.
Na mtazamaji kwa